Maisha marefu akufanyie. Asante, tunashukuru Mama Samia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Mama wetu asante sana kwa kutuyela mradi huu yupo tawavana wa Msolwa, tukufurahi sana tuweze kubena nyanyi mipunga yetu, vana wetu waende kushule na tuvile tupate senti tufali nyanyi tujenge majumba yetu wa nyanyi kabisa. Asante sana mama.
Mimi naitwa Fatuma Sanga, mkulima wa umwagiliaji skimu ya Msolwa Ujamaa. Awali ya yote nakushukuru sana Mama Samia. Tumepokea mradi, wataalamu wetu wametuletea mradi. Kweli Msolwa tulikuwa tuna skimu yetu ya umwagiliaji, lakini kipato chake kilikuwa sio kikubwa sana kivile. Lakini kwa sasa mradi ambao umetuletea Mama Samia tumeupokea kwa mikono miwili, ili tuweze kuzalisha kwa wingi, tuweze kupata mapato kwa wingi, tuboreshe lishe, tuboreshe uchumi wetu, tuweze kusomesha watoto, tujenge nyumba nzuri. Yani tumefurahi Mama Samia Suluhu. Na kuomba mama uendelee kutusaidia sisi wanyonge wa hali ya chini, tuweze kusonga mbele, tuweze vipato vyetu kuwa juu. Tunakushukuru sana.
Kwanza ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano pamoja na rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia. Huo mradi aliotuletea ni ukombozi wa sisi tuliopo Msolwa Ujamaa. Ukizingatia kwa maelezo kwa skimu zote, alafu skimu 23 sisi tumo. Yaani ni upendo mkubwa ambao mama ameufanya pamoja na tume yetu ya umwagiliaji. Wameona tulichokuwa tunakifanya, wanatuongezea kile ambacho sisi hatunacho, basi chenyewe kitakuwa zaidi. Mimi niseme kwa umri huu nilionao, sijawahi kuona bajeti ya kilimo iliyopo kwa sasa. Bajeti ya kilimo ni juu sana, na kitu ambacho wabunge toka mwanzo walikuwa wanapigia kelele bajeti ya kilimo ipande, kwa sababu kilimo kinachukua watu karibu takribani 80% ya watu wa Tanzania ni wakulima. Na bajeti hiyo mama kafanya kweli, ameleta bajeti kubwa ya kilimo, na ndio maana sasa na wafadhili wameingia ndani ya bajeti hii, tutafaidika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa vinginevyo unaweza ukasema tu mama huyu, kama watu wanasema tutasema wenyewe tu aendelee. Nafikiri kutakuwa hakuna shida ya mama kutokuendelea, kwa sababu miradi hii yenyewe inatakiwa usimamizi wake. Manake tukisema atoke, manake usimamizi wa miradi nao wenyewe utayumba. Na hicho anachokifanya Mama Samia kwenye kilimo ndio hicho ambacho wenzetu wameendelea, kwa sababu kulima mara moja ni gari sana. Kulima kwa kutumia mvua za kawaida ni tabu, lakini sasa tutalima mara tatu.
Asante sana, tunashukuru sana kwa Tume ya Taifa kuja kwetu kutuboreshea mradi wetu wa umwagiliaji. Asante sana mama kwa kutuboreshea vizuri mradi wetu, tunashukuru sana wakina mama wote, tunasema asante sana, tunakushukuru sana mama. Mwenyezi Mungu akulinde sana ili uweze kupata miaka 5 mbele, ikiwezekana uongezeke mpaka miaka 10 uweze kufika mama yetu, maana tulikuwa hatupati maji kwa wakati, mifereji ilikuwa haifai vizuri. Kwa hiyo tunashukuru mpaka dakika hii tutamwagilia kwa vizuri, maji tutapata vizuri, uboreshaji wa mtaro wetu utaboreshwa vizuri. Asante sana, nashukuru. Mwenyezi Mungu akulinde sana mama yetu Samia Suluhu na tume yako ya taifa yote ya umwagiliaji. Asante sana.